Mengi sana Gea. Tumeona kibongobongo kwanza hapa kuna mchezo ule wa mabinti wakitumia nauli na marafiki zao wa kiume waende, wanakuwa hawaendi. Sasa mtu amemtokea puani huko Nigeria.
Bwana, taarifa nimeiona na nilijua
Hii tu.
Hata mimi nimeiona.
ile taarifa itakuwa kubwa. Ndio mambo wanayoyapenda hayo watu.
Wabongo ndo wanapenda hizo vitu.
Ndio mambo wanayoyapenda. Nilijua ile taarifa itakuwa kubwa kwa sababu alivyoiposti nimeiona mimi kwa Millard. Kama dakika 10 tu hizo comments zaidi ya 400, dakika 10 zaidi ya 400.
Watu walivyomiminika.
Kuna mmoja akasema, nimesoma kwa ghafla, kumbe Nigeria, nikashusha moyo huu. Fadhali. Ni Nigeria?
Akajua bongo.
Nigeria anaitwa Jennifer kutoka Lagos, Nigeria, ambaye kahukumiwa kulipa faini ya naira 45,000 ambazo ni sawa na 730,000 ya Kitanzania baada ya kula nauli ya rafiki yake wa kiume ambaye alimuita bwana njoo.
Nigeria. Hapo mimi nifikiri mwongo tu ndo anakula nauli.
Alimuita bwana njoo. Sasa yule binti katumiwa nauli, baada ya kutumiwa nauli kapeleka pwani, hajaenda eneo la tukio alikoitwa, hajaenda. Yule bwana akaona ya nini shida, kampeleka mbele ya vyombo vya sheria, kumpeleka mbele ya vyombo vya sheria ndio bibi huyo kahukumiwa hukumu hiyo ya kulipa faini ya hizo naira 45,000 sasa na kama 730,000 hivi ya Kitanzania.
Huyo mwanaume naye kiboko.
Mwanaume mwenyewe anaitwa Bwana Emmanuel.
Huyo Ima naye.
Umeona bwana, kwa maana hiyo naira moja ni sasa na naira 3,000 sana na shilingi 490,000 ya Kitanzania.
Kwa kama hatolipa faini anakwenda jela.
400,000 tena sio sawa 700,000.
Amelipa naira 45,000 fine. Umeona, lakini sasa hapa kiasi cha naira 3,000 ni hela ambayo alitumiwa.
Okay.
Yeye katumia kama 700,000 na
490,000.
ambayo ndio naira ngapi hiyo, elfu ngapi?
Aliyotumiwa.
Ni naira 3,000.
Okay. Kwa faini yake ni 700,000
Lakini 700,000.
Na 30,000.
na 30,000. Kwa hiyo unarudisha ile 400,000 ya watu
Dada aliingia nazo mitini. Sasa hiyo naira
na 700,000. Hapa kwetu wa kwanza angekamatwa Zuchu.
Kwa kuwa
siendi. Sasa alikula nauli ya watu na akasema haendi.
siendi nasema si.
Ehe.
Sasa hapa
Sasa ngoja niulize swali. Au basi.
sasa hapa Gea au situache
Taki au basi Gea, uliza swali.
Au basi.
njiani.
Uliza swali.
Umetuleta afu unatuacha. Tuendelee na wewe.
Jamani, endelee na vitu vingine.
Hapa hatuondoki.
Hatutaki Gea.
Mmesusa, mnataka niulize hilo swali?
Ndio hatuondoki.
Ndio swali uliza, kwa sababu kama ilikuwa swali kuuliza Gea usingesema.
Lazima uulize.
Kwa nini lakini?
Jamani, kwanza ngoja nilikuwa nataka kujua kitu kingine.
Basi liacheni.
Ina maana asingelipa faini angehukumiwa, angepelekwa gerezani yani.
Sasa lazima sisi tunatakiwa ulipe. Yaani fine sinakujaga fine ama kifungo, si ndio maana yake?
Aha, kwa hapo kulikuwa kuna vitu viwili, either afungwe au atoe hiyo fine.
Fine ama kifungo. Lakini wewe inaanza kwanza fine.
Fine.
Usipolipa fine ya watu wanakamata wanatupa kwenye box. Gea Tanzania mchezo umeshamiri sana.
Hii sana, mbona watu wanakula sana nauli.
Sana sana mpaka watu wametungiwa na wimbo huwa siendi. Umeona?
Na wanaume hawana experience ya kujua nani anakuja nani haji.
Hawezi kujua, kwa nafikiri anakubaliwa.
Ili uweze kujua. Master niacheni. Master Tindwa.
Dau mzee.
Gea, usijibie watu sitaki.
Ngoja.
Nauliza.
Sasa mimi si ndo mwanamke anakuambia anavyokuwa.
Wanaume wao katika yani katika
Ngoja kwanza. Huyu anatuuliza sisi.
Sawa.
kudodosa. So hamna ndo mlimwamo. Sio bwana.
Hivi unajua wanaume kwenye swala hilo mkubwa mjomba.
Naanza na mkubwa Master Tindwa. Hauna experience. Wewe mchambuzi sana masuala ya michezo.
Ndio mpaka masuala ya nauli.
Nauli.
Hamna uzoefu wa kujua hapa inarudi hapa, si kama kukopesha mtu hela, unajua ananirudishia nirudishie.
Uzoefu hamna katika hilo.
Hamna
Kwa sababu siku ambayo unatarajia ndio hiyo siku unapigwa tukio.
Mtu haji.
Alafu unakuja kufidia siku nyingine kabisa. Ambayo una tension nayo kabisa.
Kwa mtu anakuwa alikuwa na mashida yake, anachukua mzigo anamaliza.
Mtu anakuja kufidia siku nyingine kabisa ambayo una tension kabisa ndio unakuja kufidia.
Okay. Kwa hiyo hauna yani uzoefu huo hamna.
Yaani hawezi kujua kama mtu anakuja au haji.
Hamna uzoefu huo. Yes, kabisa.
Mbona yeye unamkopesha unajua huyu
Anadanganywa tu.
Gea anamsemea.
kanikopa huyu, huyu alipi huyu? Mbona mtu anajua?
Amna bwana, mtu umkopeshe usijue kama halipi.
Lakini dau wanaume wanakuwa wanapigwa matukio sana kwa sababu wanakuwa wako katika ile, yani ile hamasa kwake imemjaa juu, kwa hiyo hata vya mbele na zaidi anakuwa haoni.
Amna.
Lakini mwingine pia anamwamini
Lakini bwana, nauli zenyewe
Sio, umeelewa?
pia.
mnazituma shilingi ngapi?
Alafu mwingine pia anamwamini. Unaelewa hiyo?
Kuna wengine basi anapeleka mzigo hata mtu amwamini.
Mtu mwingine anamwamini bana hiyo kumbe ndio hivyo.
Yaani hata hivyo mnatumaga nauli shilingi ngapi?
Nategemea
Anategemea mtu na mtu.
Anapokaa.
anapo
Inategemea na umbali
Mtu na
umbali
anapotokea.
mtu.
anakotoka na subiri bana wewe.
Sasa si inakuwa hela ndogo tu sasa.
Ndio upande kizimbani.
Eti jamani. Mfano mimi hapa unanitumia nauli nitoke kwangu labda mpaka hapa labda hata 10,000 haiishi.
Kwani nauli tu, usikia nauli tu.
Haiwagi nauli, jina tu hilo.
Kwani nauli waambie bana nauli pana nauli tu.
Unajua, ngoja master, inategemea na mtu na mtu. Kuna mwingine anatuma nauli. Bwana, mimi nataka nije sehemu fulani, tena yule ala hana shida huyo.
Mnatuma na kula njiani nye.
Huyu anakuambia kabisa, bwana wewe chukua
Nakula njia.
Tena return na return ticket kama unataka return ticket.
boda, ukija mimi nalipa. Master, sikiliza kwanza huku.
Msikize Dakota.
Umesikiza kwanza huku. Kuna mwingine anategemea mtu na mtu.
Yeah.
Kuna mwingine anakuambia njoo nitakulipia. Sasa mwanamke mwenye hesabu zake, mwenye mipango yake, akisikia njoo nitakulipia, hiyo haji. Umeelewa?
Yaani ndio mmoja na bajaji akija pale analipa haya pale.
Afu nije nilipe pale.
Hauna boda boda.
Aidha anatafuta bodaboda wake anampanga kabisa.
Huyo anampanga, yes.
Bana hii hapa hivi na hivi.
Inapigwa ruti double. Sijui umeelewa, Kigogo, sijui Kigogo Kagera pale, badala ya shilingi 2000 anakuambia umenitoa Chamazi.
5,000.
Alafu
Nani 10,000.
Sasa Chamazi 5000.
papa foera bodaboda wako mtajuana jinsi gani ya kupeana.
20.
Wao wanajua kule wanagawana.
Mnakatiana vipi?
Alafu kuna wengine wale ukiomba nauli, yeye mwenyewe anajua anaomba, anatoa nauli, yani hana wasiwasi. Haijalishi umesema uko wapi wala umeenda wapi, unashangaa tu kwenye message pale mzigo umeingia.
Sawa, umesema mtindo huo hapa upo sana, lakini kwa nini wanaume wa hapa hawashtaki?
Mzigo mtindo huo upo. Ndo hapo sasa na sisi
Hawatumi nyingi bwana.
No, so hata watu walifumania.
tukalihamisha. Ili sisi nao tumelihamisha master, tukasema haya Tanzania yanatokea sana.
Umesikia koda?
Sheria inasemaje?
Ya kwetu ipoje? Kabisa muhimu.
Hapo ndo tukasema tupate uthibitisho. Kwa hiyo tukazungumza hapa na mwanasheria bwana Madu, nani Edwin Mugambila,
Nyie mnatuma hela nauli ya boda boda kamili kamili.
ambaye wakili anatufahamisha sasa inakuwaje Tanzania umekula pesa ya watu
Kama sheria hiyo hapa kwetu ipo.
Alafu hujatokea katika eneo la tukio.
haujatokea.
Kwani nimekuomba?
Ukatili wa kiuchumi.
Watajua wenyewe.
Edwin Mugambila, karibu.
Hiyo ni jinai kwa mujibu wa sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 sheria za Tanzania. Kifungu cha 301 kimeelezea aina ya kosa ambalo linaweza likafanyika kwa mazingira kama hayo, na kosa hili tunaita kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, na kifungu cha 302 cha sheria hiyo hiyo kinaweka adhabu kwamba mtu atakayejipatia mali ya aina yoyote kwa njia za udanganyifu basi amefanya kosa kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, na adhabu yake ni miaka 7 jela, kifungo cha miaka 7 jela. Hiyo ndio sheria.
Hivyo nawasihi sana vijana na mabinti wanaotumia nauli wakala wasitokee. Huo ni wizi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na ni jinai. Hivyo wajiepushe na vitendo hivyo, akitumiwa nauli aje, vinginevyo ataona jamhuri ni korofi, lakini kimsingi ni jinai, ni sheria inasema hivyo. Ukitumiwa nauli, wewe njoo wajibika kwa mujibu wa masharti ya ile nauli, urudi. Sheria iko wazi kwa kiasi hicho, vinginevyo miaka 7 jela inakuwa inamuhusu huyo mtu.
Wajibike kwa ajili kwa mujibu wa nauli.
Ndio umesikia?
Mwanasheria kanichekesha kwa kweli.
Umekula vya watu.
Unajua watu wengi waende mahakamani sababu unajua kwani wanaume na sisi hatupigi matukio. Kwenda siku na dawati kule nini, mfano wakati mwingine tunanyanyasika na sisi the way tunavyo wanawake wanavyonyanyasika katika mahusiano, lakini wanawake inakuwa rahisi kwenda katika madawati kwa sababu sio fedheha kwenda kulalamika mume wangu kaninyanyasa hivi na, lakini kwa mwanaume unaenda kulalamika mimi nimenyanyaswa hivi na mke wangu, si nimepigwa na mke wangu.
Ndo fedha.
Yaani wewe unaichukuliaje? Kwa sisi wa Tanzania tunaona hii tunajifedhesha, ndio maana tunaamua tupotezee.
Wakausha.
Hizo nauli zinaliwa sana. Watu wana
Watu wapigwa sana nauli. Achana nao.
pamoja nasema kidogo, lakini kidogo ndio kumtoka mtu.
Kuna wale wa usiku wa manane wale.
Kwa hiyo hapa alivyosema ni kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, na ule pia mali
Anakwambia ni
Pesa.
Mali ni jinai hiyo.
jinai, inabidi ukiambiwa njoo anakwambia uende
Uende.
Ukawajibike kwa mujibu wa nauli.
ukawajibike kwa mujibu wa ile nauli. Hujamsikia hapo bwana sheria?
Msikia? Huwezi ukabadilisha mada.
Kubadilisha mada vipi?
Ukasemaje?
Wewe umenitumia nauli mimi mke wa mtu, wewe ulikuwa unaniitia nini?
Wewe umeitikia nini?
Yaani siwezi mimi kutafutia
Sasa kwa nini
Wewe
wewe kesi.
umepokea?
Na
umeitikia nini?
Pengine nimeipokea nikupime kwamba kweli una nia ovu.
sawa. No.
Basi ungeirudisha.
Kwa mfano
Wewe umeitikia nini?
Ungepokea ungeirudisha.
siwezi kubadilisha topic na mimi ikawa kwa sababu pia ni kosa kumfuata ngoja ya mwanafunzi, mke wa mtu, sio unaelewa, mtoto chini ya miaka, yote hayo ni
Unaweza kubadilisha. Yeah. Yeah. Yes.
Chini ya miaka 18.
makosa.
Yeah.
Vipi mimi nikibadilisha mada kwamba ulikuwa na nia ovu dhidi ya mke wa mtu, dhidi ya mtoto, dhidi ya mwanafunzi, mimi nimechukua ili nikutege, je, una nia ipi?
Okay.
Kwa sababu haiwezi sheria ikabadilishwa kwamba toa nia ya wewe uliotuma nauli.
Ungerudisha sasa. Ungerudisha mwamala. Hata siku ukipelekwa mahakamani sasa mwamala nini? Pesa yake nimeirudisha.
Mama.
Umerudisha.
Sasa kama ulikuwa na lengo la kumtega huwezi kurudisha, ndio unaita watu wanakuja kati sasa kwamba
Sasa kwa nini upokee?
Sasa mbona ukuita watu na hujatokea?
tumemkamata huyu hapa. Ndio maana nasemaje, mfano imetokea ndo Umebanwa kama udada, hawezi kubadilisha, ndo nawaza sasa, hawezi kubadilisha.
Anaanza kubadilisha kesi sasa, je, uliyembadilishia naye atazungumzaje?
Sio kwa nini utumie?
Atatetaje madai hiyo huyo?
Atazungumzaje? Au ukiwa na mwanasheria mzuri unatoka.
Na huyo na yeye huyo mlalamikaji akiwa mwanasheria mzuri.
Sema hizi master wanapigwa sana masela wale usiku wa manane. Kuna wale mabachela kigeto chake nini.
Hata kuna wengine wa kawaida tu Hamisi.
Wanarusha rusha sana hizi 5,000 6,000 alafu mtu atoke hii.
Hata kuna wengine wa kawaida.
Ndio nasema hao wengine wakubwa, yeye ukiuliza nauli anakusukumia tu mzigo wa kutosha. Alafu uje usije wala baba la watu walalamiki.
Maisha yapo tofauti, lakini unajua watu wengine wana experience hawana experience hii kabisa.
Sponsor lalamikagi. Unalalamika wewe.
Kumbe inatokea hivi vitu.
Kabisa. Kabisa.
Yaani vitu kumbe vipo hivi vitu, mtu mwingine
Kabisa yani.
Watu wanalalamika sana.
experience vitu kama hivi. Lakini maisha ya kawaida tu.
Kawaida, yani kuna utalalamika wewe wa ndogo ndogo, lakini haya majitu yenye nguvu zao huwa yalalamiki.
Se. Hawana shida.
Hana habari yani.
Mimi nawaelewa.
Hawana habari kabisa.
Mpaka huyu mtu kaenda kushtaki huyu kesi imeelekea kaumia sana.
Kaumia.
Naumia.
Naelewa mimi. Master kweli inakata.
Imemchoma. Inakata. Stimu inakuja hapo inapotea.
Balaa.
Shajipanga mwenyewe.
Nakuja. Unaenda mama utokei mama we.
Haya, natokea wapi?
Nakuja.
Jamani, lingine limetokea kuna
Nauli nimeshatuma.